Sasa ukishakuwa na kazi yako kama hivi ambayo imekamilika kama ambavyo unaiona, ina sehemu mbili kama ambavyo unaona hapo, ina sehemu ambazo zinaonyesha kwamba tayari tumesha assign page numbers. Sasa leo nataka nibadilishe kwenye page number 1 na hii hapa page number 2, yani kiasi kwamba hii page number 1 iwe inaonyesha kwamba haina kitu, lakini page inayokuwa inafuata hapa chini hapa, hii page namba 2 ndiyo ambayo itaonekana kama page namba 1, ambapo hizo page tunazisomea hapa, lakini zile ambazo tuna actually ambazo tunakifidi hapa hakionekani. Kwa hiyo ambacho sasa tunakifanya kwamba tunaenda kuondoa hii hapa. Sasa cha kufanya unahakikisha una drag hii page number kati ya page number 2 na page number 1 kama utakuwa umeset down. Ila kama utakuwa umeset huku upward, utakuja huku hivi sehemu ya hapa hivi. Sasa cha kufanya kabla ya hapo unaenda kwenye between page number 1 na page number 2, alafu uta move mouse point yako, utakliki hapa hiyo kasa yako. Baada ya kuwa umeclick hapa, utakuja kwenye kipengele cha layout. Baada ya kuja kwenye layout, ndipo ambapo utaenda hapa kwenye sehemu ya page break. Baada ya kwenda kwenye page break, utaklik next page. Next page. Unaona tayari hii hapa inakuwa imeshahama kutoka hapa tulipokuwa tumeweka point number 1, imejihamisha imekuja page number 2. Ina maana ime break between page number 1 pamoja na page number 2. Ndicho ambacho imekifanya. Sasa cha kufanya baada ya kuwa umefanya hivyo, unaendelea sasa. Baada ya kuwa umefanya hivyo, tunachofanya tunakuja kama page number 1 utakuwa umeweka down kama hivi ambapo inaonekana hapa, utakuja hapa u double click. Lakini hata kama ungekuwa umeweka kule upward, ungekuwa umeweka huku juu, bado ungeifuata huku juu ili uweze kuiclick. Lakini kwa sababu umeweka down, utaclick hapa hapa sehemu ya down, uta click hivyo. Baada ya click, utashuka kwenye kipengele, kwenye page number 2, alafu page number 2 hiyo utakuja unahakikisha una left click alafu una highlight. Baada ya kuhighlight unakuja kwenye hii kipengele cha link previous, unakuja kwenye kipengele cha link previous, uta click, utaona moja kwa moja itakuwa imeshaji link previous kama hivyo ambavyo inakuwa inaonekana. Sasa baada ya kuwa umefanya hivyo, unarudi kwenye kipengele cha page number 1 hapa, utarudi kwenye page number 1 alafu tutaifuta. Unaona baada ya kuwa tumeifuta, unaangalia huko kwenye page number 2 imebaki inaonekana kwa namna hivyo. Sasa page number 2 kama imebaki inaonekana kwa namna hiyo, utakuja kwenye hii page number 2 alafu utaklik kwa namna hiyo. Baada ya kuwa umeclick kwenye page number 2, uta drag kwa namna hiyo, alafu baada hiyo uta drag, alafu utakuja kwenye page numbers, utakuja kwenye page number format, uta select kwamba page number format ni 1 to 2, na select kwamba ni 1 mpaka 2, alafu baada ya hapo unakuja una start at what? Start at previous, lakini unasema kwamba start at, unakuja hapo kwenye start at. Baada ya hapo utapress okay. Baada ya kupress okay, utaona inaanza kabisa kusoma kwenye hiyo page namba 2, inaanza kusoma namba 1 na kuendelea. Lakini page ya kwanza ambayo tumeiondoa unaona inabaki inakuwa haisomi kwa namna hiyo. Lakini page namba 2 ndio imeanza kusoma namba 1 na kuendelea. Kwa hiyo hivyo ndio namna ya kuweza kuremove single page numbers kutoka kwenye kazi yako ya Microsoft Word.